Mzuri.
Umekawia kushika simu jamani, na umetuma patanisho.
Nilikuwa nina shughuli fulani hapa hivi.
Oh, ulikuwa unamaliza shughuli shughuli eh?
Yes.
Na unajua patanisho huwa inakaa kwa muda, kwa hivyo lazima ujitayarishe kukaa kwa simu kwa muda eh?
Okay.
Hebu sasa tueleze nini ilitokea Bwana Odede?
Nilikuwa nimeoa na tukakosana kwa mambo tu ya nyumba na mwanamke.
Ukakusana mke wako.
Yes.
Ehe.
Sasa na yeye alikuwa na ile hasira mbaya, hasira yake akishika huwa ikimpata huwa anafanya chochote chenye anaweza fanya. Sasa aliamua kuniwachia mtoto wa miezi 3.
Alikuachia mtoto wa miezi 3.
Yes.
Ehe.
Alafu akaondoka. Sasa baadaye nikafanya uchunguzi nikapata penye yuko na nilikuwa nimeshapeleka hii maneno mbele na wakamshika.
Wakamshika nani, polisi?
Polisi wakashika huyu mke wangu na wakamweka ndani. Sasa tukaanza kujibizana na mama mkwe kuhusiana na hayo maneno.
Ya kumweka mtoto wake ndani.
Yes, lakini hatimaye tulimaliza tukasuluhisha hiyo maneno na akatoka ndani. Sasa kutoka hapo mama mkwe hatuongeleshani kabisa.
Mpaka wa leo. Hiyo hayo yote ilifanyika miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 iliyopita.
Na mke wako mlirudiana?
Baadaye ingawaje kwa sasa yuko mbali na mimi.
Yuko mbali na wewe unamaanisha nini? Yaani mlirudiana lakini mmetengana tena ama unamaanisha nini?
Yuko tulirudiana na tukasuluhisha yale maneno.
Okay, mnaishi pamoja?
Mimi niko kazini.
Nimeuliza kama mnaishi pamoja. Sijauliza kama nataka kuongea na mke wako eh?
Ndio.
Mnaishi pamoja?
Ndio.
Okay, kwa hivyo mlirudiana na mnaishi pamoja kama bibi na bwana eh?
Ndio. Ndio.
Okay, lakini mama mkwe amzungumze naye. Wewe yani hauna, yani wewe hauzungumzi na mama mkwe, amzungumzi.
Ndio.
Na ndio maana ungependa tukusaidie uweze kurejesha uhusiano mwema kati yako na mama mkwe eh?
Ndio.
Ah, okay. Okay. Kwa hivyo wakati ulifunga huyo msichana ulimfunga kwa sababu alikuwa amewacha mtoto wa wiki ngapi? Umesema wiki 2 ama wiki 3?
Wiki tatu.
Ndio maana ulimpeleka polisi ili aweze kurejea nyumbani.
Yes. Yes.
Lakini mama mkwe hakufurahia hilo.
Ndio.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunamalizana na habari za saa 2:30 kisha tumpigie mama mkwe.
Haya.
Sasa nimwite nani? Majina?
Anaitwa Mama Salome.
Mama Salome.
Yes.
Kwa hivyo nikimwita Mama Salome ni sawa eh?
Yes.
Haya. Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia baada ya muda sio mrefu eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, kaa kwa line. Ashajieleza hapo amekosana na mama mkwe na ni kwa sababu alikuwa amemfunga msichana wake ambaye alikuwa ametoroka pale nyumbani akaacha mtoto wa miezi 3. Kulingana na vile huyu jamaa tuone kama tutaweza kusaidia Bwana Odede. Alo, Mama Salome.
Hey,
Habari ya asubuhi mami.
mzuri sana.
Mimi naitwa Bwana Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi.
Eh.
Na kupigia kutoka Radio Jambo. Simuwahi kusikia hii station inaitwa Radio Jambo?
Eh.
Inatangaza kutoka huku Nairobi.
Eh.
Sasa hapa Radio Jambo huwa tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana pamoja, wasikizane, waelewane, na ikiwa labda walikuwa wametengana waweze kurudiana hivi.
Mm. Eh.
Na kuna huyu kijana ambaye ametutumia ujumbe hapa akituambia alikukosea sana miaka 2 iliyopita na anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Mm. Ni msichana gani huyu?
Ni kijana anaitwa Odede.
Odede.
Huyu ameoa msichana wako. So unamjua?
Ako karibu.
Ako hapa karibu, anasema amekuwa akisononeka miaka 2 ya muongei.
Eh.
Akasema jamani, nisaidieni tu nipate huyu mama mkwe niongee naye nimuombe msamaha kwa sababu nilimkosea sana.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Bwana Odede. Ongea na mama mkwe na uombe msamaha tafadhali.
Oh, Mama Salome.
Eh.
Habari yako mami?
Mzuri.
Ndio mimi.
Eh.
Nadhani unanikumbuka.
Wewe ni Papa Sara. Eh.
Sasa nilikuwa nataka tu kukuomba msamaha kwa ile mambo yenye ilitokea baina yangu na msichana yako tangu wakati ule,
Eh.
kwa kuwa yenyewe nimekaa chini na nimejiuliza nikaona baada ya mambo yote wewe ndio mzazi ama nyinyi ndio wazazi?
Eh.
Na kulingana na dini yangu inanifundisha kwamba kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani hutegemea nini radhi kutoka kwa wazazi wake.
Mm.
Kwa hivyo mimi ningependa kukuomba msamaha kwa hayo mambo yote,
Mm.
na ningependa tena tukuwe na uhusiano mzuri baada ya hayo yenye yalitokezea yote.
Mm.
Ndio.
Na msichana wangu ako wapi?
Niliambiwa yuko Kapsabet.
Mm.
Anaishi huko na watoto.
Ako Kapsabet.
Ako Kapsabet, niliambiwa hivyo.
Nani alimpeleka Kapsabet?
Mimi tunajua ile mambo ambayo ilinipata pia kulingana na kazi yenye nilikuwa nafanya, nikawa nimepatikana na shida fulani nikaondoka.
Mm.
Sasa baadaye niliambiwa kwamba alikosa kuelewana na mzee wangu na akabeba watoto akaenda Kapsabet.
Mm. Nawe unajua mahali yeye ako?
Sijawahi fuatilia, ndio maana nimeona ni kuombe msamaha wewe kwanza ndio niweze kujua vile venye nitafanya.
Eh. Ni sawa. Lakini sasa kama wewe hujui mahali ye iko, sasa watoto si watateseka sana.
Upande wa watoto
Eh.
niliambiwa kwamba kuna mtu alimuita kwa kazi fulani huko.
Na alimuita
Na alafu dada yangu pia huwa anasaidia watoto kiasi.
anasaidia hao watoto.
Kuna dada yangu wako na duka hapo Harambee,
Mm.
huwa anasaidia watoto sana.
Mm. Sasa kwa hivyo hana shida.
Sidhani kama ana shida.
Mm.
Shida tu ni maelewano yangu mimi na wewe na watu wa huko nyumbani.
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Nilitaka tu nisamehe kutoka kwa moyo wako, manake yenyewe tuliongeleshana vibaya
Mm.
na ilikuwa ni hasira tu, lakini mwishowe nimekuja kugundua ya kwamba hata nikizunguka wapi
Mm.
siwezi pata mzazi wake mwingine ila wewe.
Okay, bwana, ngoja kidogo bwana Odede.
Kwa hivyo
Umesema wewe umeokoka.
mimi ni Muislamu.
Mm.
Ndio.
Na kwa nini unasema uongo redioni?
Aje?
Kwa sababu wakati nilikuwa na kuhoji uliniambia kwamba unaishi na huyu mwanamke.
Yani tulitengeneza ile maneno yenye tulikuwa tunazozania.
Bwana Odede, nimekuuliza vizuri, unaishi na huyu mwanamke, mulirudiana? Ukasema munaishi pamoja, mulirudiana. Hata sasa hivi ukaniambia uko kazini. Sivyo uliniambia?
Tulirudiana ndio, lakini kazi yangu ilikuwa na shida kidogo, nikaletewa shida mpaka nikaondoka.
Ehe. Nimesikia mama mkwe akikuuliza, nimesikia mama mkwe akikuulizwa, na unajua mali msichana wangu yuko? Ukasema unasikia ati alikuwa maeneo ya Kapsabet. Huyo ni mtu ambaye anajua mali mtu yuko kweli?
Ninajua yuko Kapsabet na huwa tunawasiliana na dada yangu.
Bwana Odede, wacha nikwambie, kama unataka kusaidiwa jamani, eh? Lazima uongee ukweli tafadhali, eh?
Yes.
Usitumie ujanja kujaribu kupata usaidizi. Unasema ukweli, unafungua roho yako.
Hakuna ujanja bwana Gidi.
Nena, mimi nimesikiza vile mama anakuuliza maswali. Na unajua mama, huyu mama ni kama anajua mengi hata kukushinda. Na hayo maswali ambayo anakuuliza kwa ustadi sana. Eh? Usidhani ati anakuuliza tu for the sake of kuuliza. Anakuuliza kwa ustadi sana kwa sababu anajua mengi ambayo wewe hujui. Na wewe unasema tu, unaropokwa tu, unasema mambo yako. Mimi nasikia tu vile hata mimi tayari umenidanganya.
Lakini mimi nakusikiza tu nikasema acha nimalize, umalize, alafu mimi ndio ni deal na wewe.
Hapana, sijakudanganya Bwana Gidi.
Wewe bwana Odede, wewe unaniweka mahali pabaya. Wacha niongee na mama, wacha niongee na mama Salome. Mama Salome.
Halo.
Huyu msichana wako unajua mali yuko?
Hata mi sijui mahali yako, kwa sababu nimepiga simu namba ile alinipatia haiingii.
Namba ile.
Ndio nauliza huyo ako wapi, na nilisikia tu huyo alikuja nyumbani akalala huko siku mbili bila mtu kumuona, alafu akaenda. Siku ile inafuatana wanatoroka na msichana yangu, na huyo msichana anamnyang'anya namba yenye sisi tunajua amepatilisha. Sasa mi sijui ako wa njia gani, ni walisema alikuwa Nairobi, sasa nasikia ako Kapsabet, na mi sijui.
Hauna
Hata msichana yangu huyo hajanipigia yako ni aniambie mama ama niko mahali fulani. Alafu mi nimesema yote nawachia Mungu.
Wachie Mungu.
Sasa ndio naona unanipigia simu. Sasa hii simu ukinipigia na mi sijui mambo ya msichana. Sameana. Si msichana na kijana yangu wakuwa pamoja, waseme tumekukosea hivi na hivi, tusemeane. Sasa makosa yenye nitamsemea ni makosa gani? Na yeye kama ana msichana yangu, yali kweli kama ana makosa ni binadamu ukosa na urudi nyuma, lakini msichana ako wapi na watoto?
Kweli.
Yeye aseme ukweli.
Okay. Okay, bwana Odede, msichana yuko wapi na watoto?
Ndio. Yuko Kapsabet. Na mimi niko safari za kikazi, niko Machakos kwa sasa hivi.
Wewe uko Machakos na mnawasiliana?
Yes. Tunawasiliana na dada yangu, manake hata mimi sina ile namba yenye alikuwa nayo.
Okay, bwana Odede, unawasiliana na mke wako?
Namba yake ilizima, sijui alifanya namna gani. Huwa nawasiliana na dada yangu kuhusiana na yeye, ananiambia yuko tu. Yes.
Na unashughulikia hiyo familia?
Nashughulikia kupitia kwa dada yangu, manake dada yangu mara nyingi ananiambia kwamba ni mspoti atumie kuhusiana na watoto.
Mara ya mwisho uliona huyu mke wako ilikuwa lini?
Mara ya mwisho karibu miezi mitatu iliyopita.
3 months ago.
Yes.
Na anakutambua kama mume wake?
Yes, kwa kuwa tuko na yeye na watoto, ananitambua.
Okay, haya, fanya hivi bwana Odede. Mimi naona ufunge safari uende ukachukue mke wako mali yuko, hata kama ni Kapsabet, uende kwa mama mkwe na mkae chini aone msichana wake na uombe msamaha pale.
Ndio nilitaka nisamee kwanza, manake labda naweza nikaenda huko na akawa na hasira na mimi.
Mimi nimetoa amri. Mimi sitakubali msamaha hapa hewani. Mimi nataka mama Salome akusamee ukiwa umeenda kule nyumbani.
Oh.
Nimebadilisha, mimi ndo nimeamua hivyo. Kwa hivyo naomba, kwa sababu kwanza kabisa lazima aone msichana wake, kwa sababu hajamuona kwa muda mrefu, na ile simu ambayo alikuwa anawasiliana naye pia imebadilishwa kulingana na vile ameeleza.
Okay.
Kwa hivyo tafadhali, kama unataka msamaha, enda uchukue mke wako mali yuko, kama ni Kapsabet ama mahali popote, funga safari, enda kwa mama mkwe, mkae chini muongee na uombe msamaha, alafu kisha kupatie baraka ukae na mtoto wake. Ni sawa?
Sawa.
Okay, Mama Salome, hiyo itakuwa sawa?
Halo. Ni sawa.
Ni sawa hivyo eh?
Yes.
Kwa sababu huwezi kumsamehe tu na hata hujaona msichana wako, hujui hata msichana wako yuko wapi.
Yes.
Okay. Kwa hivyo nafikiri kwamba tumemaliza kesi. Kwa mengi zaidi bwana Odede, wewe sikiza Radio Jambo, wanajambo watakuwa kupatia ushauri hata zaidi eh?
Sawa.
Asante sana Mama Salome.
Yes.
Nimeshukuru sana kwamba umeweza kukubali kuongea na Radio Jambo, na pole sana kwa haya masaibu ambayo watoto na kuwekea.
Yes. Haya, asante.
Na asante sana na Mungu akubariki. Bwana Odede, Fanya vile tumeagiza pale. Asante.
Haya.